Lakini teacher, kwa nini umeleta mazingira haya na sio mazingira mengine?
Kuna wakati mazingira yanamfanya mtu afikirie vitu vibaya, lakini pia yanaweza kumfanya afikirie vitu vizuri. Imani yangu kukuleta huku sehemu tulivu ni jinsi gani kwanza nimeitikia wito wako vizuri, lakini pili nafikiri kabisa kwamba unaweza ukafikiria vitu vizuri.
Okay. Samahani lakini mwalimu, nilikuwa na swali. Kuna vitu vingi ambavyo unavisikia pale kwa baina ya sisi wanafunzi kwamba kuna vitu ambavyo unaenda against, kwamba mwalimu unakuwa unatembea na wanafunzi tofauti tofauti wa kike wa jinsia yetu.
Yes.
Sasa nilikuwa naomba nikuulize, maana nimesikia sana, lakini natafuta ule ukweli, nikaona bora nikufuate nikuulize. Sijui ili jambo lina ukweli gani?
Binadamu huwezi kumzuia kuzungumza.
Yeah.
Lakini pili, katika mafundisho yangu watu wanaonizingatia zaidi ni watoto wa kike. Lakini watoto wa kiume ni watu ambao wanapendelea zaidi kujikompea na mimi. Matokeo yake sasa wakiona pengine ninavyovaa, pengine ninavyoishi, wanahisi kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye nimeenda kwa ajili ya kuwachukulia wapenzi wao pengine au wasanii wao. Kuna njia mbili tu za kutambua ukweli. Kuna ukweli wa ukweli na ukweli wa uongo. Sasa asilimia kubwa ya watu wanapendaga kuchukua ukweli wa uongo. Kwa maana gani? Nikiamua kuzungumza mi binafsi kwa ridhaa yangu, nasema ukweli, nitasema ukweli. Ukiniforce nizungumze ukweli, nitaongea uongo. Kwa maana nitakukubalia kile ambacho unakisema. Hivyo ambavyo unaweza kujikuta kwamba ukweli ule uongo umesanifishwa umekuwa ukweli. Lakini tunatambua kabisa kwamba mtu akiwa na jazba hawezi kukusaidia chochote kile. Kwa hiyo ipo hivyo.
Okay teacher, basi najua mimi nitafanya nini ili nipate ukweli zaidi. Lakini whatever, asante. Lakini pia mwalimu, mazingira haya mimi sijawahi kufika. Mazingira mazuri.
Haya mazingira
Naona wanyama wengi, pundamilia nini.
yaani mazingira haya ni kwamba kama hata una review masomo yaliyopita na nini, sehemu hii ni nzuri kwa sababu unaona tumekaa tangia tupo hapa hamna kelele yoyote. Yes, kwa hiyo ni sehemu nzuri sana.
Mimi sijawahi kufika ndo leo.